Ukizungumza mashujaa wa muziki Tanzania, basi hautaacha kuwataja Rose Muhando, Bahati Bukuku na Bony Mwaitege. Ukizungumza habari ya marijendari kwenye muziki huo, basi unawataja hao. Ukizungumza alama kubwa ya muziki wa Tanzania waliofanya muziki huu upendwe ndani ya Afrika Mashariki, Afrika Kusini na nchi zinazopakana na watumiaji wazuri wa Kiswahili, basi utakuwa unalenga moja kwa moja watumishi wa Mungu hawa au wanamuziki hawa Bony Mwaitege, Bahati Bukuku na Rose Muhando. Hawa ni watu ambao kupitia nyimbo zao ambazo wameziimba wamesababisha mamilioni kwa mamilioni ya watu kuja kwa Yesu. Yaani ni watu wamekuwa wamepokea ule ujumbe na kufanyia kazi na kubadilisha maisha ya watu kutoka katika matendo, maisha waliokuwa nayo wamebadilishwa kupitia hizi nyimbo zao. Nimekuwa mtu ambaye nimeshuhudia kwa macho watu wakisema kutokana na nyimbo za watu hawa, hususan Bony Mwaitege, Bahati Bukuku, Rose Muhando, watu wanasema mimi niliokoka kutokana na moja baadhi ya nyimbo zao. Kwa hiyo nyimbo zao hawa ni nyimbo ambazo zimeishi kwa muda mrefu na zimesababisha matokeo makubwa kwa muda mrefu. Hawa watu, hawa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama wanamuziki ambao tunachipukia, tuna kila sababu ya kuona na kutambua mchango wao katika muziki. Hawa ndio walimu, hawa ndio wametuelekeza njia ya kuenenda katika muziki. Hawa ndio wenye muziki wao ndani ya Afrika Mashariki. Huwezi taja muziki wa injili usitaje hawa watu. Huwezi taja injili bila kuwagusa watu, kwa sababu wao ndio alama ya muziki, alama ya muziki. Popote unapoenda ulimwenguni ukitaja majina haya, hakuna mtu ambaye hajui, kwa hasa kwa wale ambao wanatokea kanda za ukanda wa Afrika Mashariki. Popote walipo ulimwenguni wanajua kazi yao hawa kuwa ndio chanzo cha muziki wa injili Afrika Mashariki, na wamesababisha mziki wetu kukua kwa kiwango kikubwa. Wamesababisha mziki wetu unapendwa sana ulimwenguni kwa sababu ya walichokifanya. Kwa hiyo mchango wao kwenye muziki unaheshimiwa na utaendelea kuheshimiwa na hautasahaulika kwa sababu ya wao. Yaani wao ndio baba, ndio mfalme, ndio mamarikia wa muziki ndani ya Afrika Mashariki, watu hawa. Kwa hiyo hatuwadai mpaka hapa walipofika, hatuwadai chochote. Waliyofanya ni makubwa mno katika muziki, waliyofanya ni makubwa mno katika injili, waliyofanya ni makubwa mno, ni makubwa mno. Na kupitia wao wamezaliwa watoto wengi ambao wengine ni akina Bony Mwaitege, wengine ni wakina Rose Muhando, wengine ni wakina Bahati Bukuku. Wanaimba kama wao, wanatumika kama wao, kila kitu wamechukua kwao. Kwa hiyo wamefanya vitu vingi na muhimu vinavyohitajika kwenye jamii. Wamekuwa ni chachu ya maendeleo ya muziki wetu mpaka hapa walipofika. Hatuwadai chochote, ila tunawaombea dua, tunawaombea maombi marefu kabisa. Mungu aendelee kuwatunza. Tunawaombea afya, tunawaombea waendelee kupiga vita vilivyo vyema, mwendo wa ulinde, hatimaye utumishi wao waliofanya kwa miaka mingi wafike nao mwisho salama.